Ilani itakavyokuwa inaelekeza. CCM oye! Baba Levo unakabidhiwa ilani hii kwa nia nzuri kabisa na utekelezaji wake upo, utasoma, utaeleza nayo kwa machache. Leo ni siku ya ufunguzi, wala hatukupi muda mrefu sana kujieleza. Mheshimiwa Baba Levo, karibu. Asante sana.
DJ. CCM! Ndugu zangu, watu wa Kigoma mjini, mlinipeleka gerezani, sasa ni muda wa kunipeleka bungeni. Nilisimama na nyie kuwatetea kwa kila hali, nilisimama na nyie kuhakikisha sioni mtu yoyote ananyanyaswa katika mji huu. Polisi walinifunga pingu, wakanipeleka jela. Leo polisi wananilinda na wahutubia wananchi wa Mwanga. Heshima hii niliyopewa na Chama cha Mapinduzi hatutakiwi kuipoteza, ndugu zangu wa Kigoma mjini. Ni heshima kubwa, na nyie mnanijua, mnafahamu uwezo wangu nilionao, mnafahamu upendo nilionao katika mji huu wa Kigoma mjini. Tuitimize ndoto, ndoto ambayo kila mwana Kigoma anaiota, kila mwana Kigoma anaota kumuona Baba Levo akigonga meza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu yeyote ambaye anajaribu kuzuia ndoto ya watu wa Kigoma mjini atadhalilika tarehe 29 hapa hapa kabla ya saa 5. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kigoma, Mungu ametujalia sana, tumepata rais mwanamama ambaye ndani ya moyo wake ana utu, na kwa sababu ya utu wake, kwa sababu ya utu alionao ndani ya moyo wake, na ndio maana leo hii amenirudisha mimi kuwa mgombea wa jimbo la Kigoma mjini. Nitawaambieni sifa 5 za Dr. Samia Suluhu Hassan hapa hapa, ili ukienda kumpigia kura usiwe na wasiwasi na kura yako. Sifa ya kwanza ni utu. Sifa ya kwanza ni utu. Tangu enzi za Mkapa kulikuwa kuna wazee wetu wanadai mafao yao. Tangu enzi za mzee wetu hayati Benjamin Mkapa hawakulipwa wakati wa Mkapa. Akaja mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, wazee wetu wale hawakulipwa wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Akaja hayati John Pombe Magufuli, hakuwalipa wale wazee ambao walikuwa wanadai tangu miaka ya 90. Lakini kaja Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake 4 akasema, wazee, trilioni 2 zenu hizi hapa, nendeni mkafanye maisha. Na wapa sifa ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani, Emergency Hospital, nadhani mkiona pale Maweni mnaona kuna kitengo cha emergency, si mmekiona pale? Wakati Rais Samia mwenyekiti wetu anaingia madarakani, alikuta emergency ziko 7 peke yake nchi nzima Tanzania. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan zimefika 125.
Anataka kuona afya za watu wa Tanzania, afya za Watanzania zinakuwa imara. Niendelee. Nataka niwaambieni kuhusu Dr. Samia ili baadaye nikimwombea kura muwe na uhakika kura yenu imeenda sehemu sahihi. Dr. Samia Suluhu Hassan, pesa alizowapa watu wa TASAF, wangapi wanapokea TASAF hapa? Wazee wa TASAF tunajuana. Pesa anazotoa kwa ajili ya TASAF, kusanya hela zote ambazo alitoa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, alafu unganisha na pesa zote alizotoa John Pombe Magufuli, zikusanye kwa pamoja, ndio utafikia pesa ambazo mama ametoa kwa miaka 4 peke yake. Huyu mama ana utu nyie. Hapa Kigoma mjini, mama amesukuma zaidi ya trilioni 7, na nitazichambua moja baada ya nyingine. Unajua, kabla hujamwombea mtu kura lazima uyaeleze yale ambayo ameyafanya. Nataka nianze moja baada ya lingine. Tuanzie kwenye SGR. SGR. Mwanzoni hapo tulikuwa tunaambiwa SGR itakata kona Tabora, itaelekea Mwanza, na hapo tutabakia vumbi tupu. Uongo kweli? Mama akasema haiwezekani. Haiwezekani. Kigoma iko connected na Burundi, Kigoma imekonektiwa na Kongo, Kigoma iko karibu na Rwanda, lazima tufikishe SGR Kigoma. Zaidi ya bilioni 7 zimewekwa pale kuhakikisha SGR inafika mpaka hapa Kigoma. Nataka niwaambie watu wa Kigoma, huyu mama anatupenda sisi watu wa Kigoma. Na hii iwe sababu pekee ya kutufanya tarehe 14 tukajae pale Katosho. Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi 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 vijana wangu. Basi basi. CCM oye! Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, sisi tunajuana. Umeme ulikuwa ni wa jenereta, uongo kweli? Mama kaingia, kapambana, kahakikisha analizima jenereta na anatukonekti na grid ya taifa ya umeme. Sasa hivi tuna umeme wa uhakika, ndio maana viwanda vinajengwa katika mji wetu wa Kigoma. Wakati huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakumbushana, binadamu tumeumbwa kusahau. Tunakumbushana, tulikuwa tuna ziwa Tanganyika hapo, lakini maji kufika kwenye mitaa yetu ilikuwa ni mzigo mzito. Mama zetu walikuwa wanazeeka kabla ya muda kwa sababu ya kubeba ndoo kichwani. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan ameenda kumtua mama ndoo kichwani. Maji yamefika mitaani, uongo kweli? Amemtuma jembe lake Jumaa Aweso, amekuja kupambana katika mji huu. Maji sasa hivi ni kujimimina tu katika mitaa. Huyu mama ana utu. Sasa kuna mtu mmoja Basi vijana wangu, kuna mtu mmoja akasema, Baba Levo, mbona yuko tu anamuombea kura Dr. Samia? Naomba niwaambie, usiwe na wasiwasi, katiba wao ni wangu. Wewe umemaliza shughuli wako, relax. Hawa niachie. Hawa niachie mzee wangu. Hawa ni wangu. Lazima chama chote cha siasa, lengo la kwanza ni kushika dola. Kama sisi tutakuwa wabunge alafu rais ni mtu mwingine kama yule jamaa yao mwenye sura ya pembe nne yule, hatuwezi kusurvive. Lazima tumsemee mama. Kazi kubwa ameifanya mama. Miradi mikubwa kama SGR, miradi mikubwa kama bwawa la Mwalimu Nyerere amepambana nayo mpaka amehakikisha treni imewaka na umeme umekuwa connected. Lazima tumsemee mama. Leo hii ninavyoongea mimi na nyie, airport ya kisasa yuko anapambana nayo pale kuhakikisha ndege zio zinatua usiku na mchana katika jimbo hili la Kigoma mjini. Heshima pekee tunayotakiwa kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza tarehe 29 Oktoba ni kuhakikisha unatiki kwa mama, unatiki kwa kibarabara, baba la baba, na unatiki kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Sasa lazima niingie mkataba na nyie. Lazima niingie mkataba na nyie na mnitume siku nikikutana na mama kwenye stage moja, kwenye jukwaa moja, nimwambie nini na nini. Ni nyie. Lakini nitawaambia ya kwangu ambayo nimeyapanga kuyafanya katika jimbo hili la Kigoma mjini ambalo limewashinda mahanangwa wote waliopita hapa. Nataka niwaambie kitu kimoja watu wa Kigoma. Mimi mnanijua. Mara 100 ya mzee Ngenda Kirumbe, kazi aliyoifanya kwenye mji huu kuliko yule Hanangwa dalali asiyekuwa na nafasi tena katika mji huu. CCM oye! CCM oye! Sasa sikilizeni mipango ya baba la baba kwenye mji wa Kigoma mjini. Wangapi mtaenda kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29? Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Twende kushoto, kulia. Mama Samia, mama, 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 mama. Asanteni sana. Wewe DJ, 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 DJ. Muziki nitaamrisha mimi. CCM oye! Jambo la kwanza, kila mtu arekodi hii. Kazi ya kwanza nayoenda kuifanya katika jimbo la Kigoma mjini, kazi ya kwanza ni kuhakikisha nafuta barabara za vumbi katika mji huu. Hatuwezi kuwa tunaitwa Kigoma mjini. Hatuwezi kuwa tunaitwa Kigoma mjini, lakini barabara zaidi ya 60% ni barabara za vumbi na makorongo. Nataka kuhakikisha tunayaondoa makorongo yote pamoja na barabara zote za vumbi katika mji huu. Tunakubaliana nikamwambia mama hilo? Ambao tunakubaliana kwamba niende nikamwambie mama, watu wa Kigoma watakurundikia kura, alafu baada ya hapo wanataka ufute barabara za vumbi jimbo la Kigoma mjini. Nyosha mkono juu. Nikamwambie mama hilo mmenituma la kwanza, si ndio hivyo? Na ninajua Najua kila kata, najua barabara ambazo wanazitaka. Nimekaa na madiwani wangu hapa, kila diwani anajua barabara ambayo imemkalia kooni. Sasa tutaanza kata moja baada ya nyingine, na nyie.